Foreign exchange na ile kazi ingine iweze kufika hapa Kenya. Tumekamilisha ile masheria, tuko na sheria nne, kwa sababu mimi niliwaahidi ya kwamba tunabadilisha NHIF. Hiyo kazi sasa tumekamilisha, tumepitisha sheria nne. Mimi nataka niwashukuru wabunge. Wabunge wamenisaidia, wamebadilisha ama wametengeneza sheria nne, nilipeleka kule bunge ndio tuwe na universal health coverage. Na vile vile ile pesa mnanunua ama ile pesa mnalipa ya NHIF kuanzia Januari, wale mnalipa shilingi 500, sasa tutapunguza ikuje shilingi 300, ndio kila mtu aweze kwenda hospitali atibiwe, na ile malipo katika level 1, level 2, level 3, vile county government watawaeleza, hakuna malipo, lakini ukipita hapo utakuwa na kadi ya NHIF. Na tumesema yule mtu ambaye hana uwezo ya kulipa kadi ya NHIF, sisi kama serikali tutamlipia hiyo kadi ya NHIF. Tunaelewana jameni? Kwa sababu ugonjwa, hakuna mtu anatafuta ugonjwa. Ugonjwa unapata nyumbani ama inakupata mahali popote, na tunataka tuhakikishe kila mtu akiwa ugonjwa iko namna ya yeye kwenda hospitali atibiwe, na pia asihangaike, asiuze mali yake kutafuta mambo ya matibabu. Watu wa Kirinyaga, tumeelewana jameni? Mnataka tuendelee na hiyo kibarua? Tukaze kamba, tukaze kamba mpaka tubadilishe Kenya. Mimi nataka niwaahidi kitu kimoja, hii Kenya tutaibadilisha. Ni kazi ngumu, lakini itafanyika, si namna hiyo? Na ni kazi nitakazana nayo mbaya sana hii, mpaka hii Kenya itabadilika. Tunaelewana? Ile kitu mimi nataka niwahakikishie, hatutapeleka taifa letu barabara ya madeni ambayo itatuletea matatizo. Saa hii Kenya inasumbuliwa na ile madeni ilichukuliwa hapo nyuma. Ile kazi mimi nafanya saa hizi ni kusafisha na kuhakikisha kwamba Kenya itasonga mbele. Tunaelewana jameni? Watu wa Kirinyaga, tunaelewana? Sawa, tutashirikiana tufanye hii kazi, hii barabara tujenge, hii zahanati, hii county aggregation tujenge, affordable housing tufanye, ndio vijana hawa wapate ajira, ndio tupeleke Kenya mbele. Bei ya mafuta sasa tumeanza kuishughulikia. Hapo ndio mnataka kusikia? Sikizeni sawa sawa. Bei ya mafuta imepanda kila mahali, lakini kama Kenya